Asante.
Thank you so much.
Amen.
Amen.
Ndio anakaza neno kupendana.
That's why he's putting more force on the word love.
Maana penye pendo hakuna kuchukiana, kuna kuhesabiana bora, kuna kusameheana, kuna kutendeana mema.
Where there is love, there is no hatred. There is esteeming each other better and forgiving and doing good to each other.
Penye pendo hakuna kumwambia mwingine wewe nakupenda,
Where there is love, there is no one who tells the other, I love you, that we should go to that guest.
twende gesti ile, wewe si pendo. Hiyo ni kuchukiana huko.
That's not love. That's hatred.
Lengo huyu apatwe na magonjwa, wewe naye unaitikia huna humpendi huyu kijana, huyu ndugu,
It's for this to get diseases. And you who agrees, you don't love that brethren.
wamtaka akose amani nyumbani kwake, ndoa yake ivunjike.
You want them not to have peace in their home, for his marriage to break off.
Lakini ukikataa umempenda.
But once you deny, you have loved him.
Yeye amesema nakupenda, useme hakuna kitu kama hiyo.
They have said they love you, but reject that. You have really loved them.
Umempenda huyu. Ndio pendo ndilo utimilifu wa sheria yote.
So love is the fulfillment of joy.
Mahali kuna matendo hayo huwa watu wameingia kuchukiana.
Where there is such acts, there is no love anymore.
Lakini mahali kuna kupendana hakuna mpango ya kando.
But where there is love, there is no infidelity or other guest issues or wine bibbering.
Mambo ya magesi utayaona hapo, mambo ya ulevi utayaona hapo. Haleluya! Maana ni watu wanapendana.
Hallelujah. Because there are people who love each other.
Maana pendo ndio utimilifu wa sheria yote.
And love is the fulfillment of joy.
Ndio anasema ukisoma Warumi 13 mstari wa 8 mpaka 9 mpaka 10, anasema msiwiwe na mtu chochote kile isipokuwa kupendana, maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria.
So when you read Romans 13 to 10, he said, don't be lured on anything expecting love, because one who loves the other has fulfilled the law.
Kule kusema usizini, usiue, usiibe,
Saying that you shouldn't commit adultery or steal or love your wife and be submissive, all that are in one.
na kule kusema penda mkewe na tii mumeo, yote yameunganishwa kwa jambo moja: penda jirani yako kama nafsi yako.
Love your neighbor as you love yourself.
Maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria.
Because one who loves another has fulfilled the law.
Yote hayo yanaunganishwa katika pendo.
All those are in one, that is love.
Tusomee hapo.
Read for us.
Haleluya.
Hallelujah.
Msiuwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumuishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako.
8 13:8.
Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Owe no man anything but to love one another. For he that loveth another hath fulfilled the law. For this thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema katika ile Yohana, haya mimi nawaamuru mupendane.
That's why he says in John, I'm commanding you to love each other.
Yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaambia.
Whatever you've heard from my Father, I've told you.
Haya, endeni mkazae matunda, yani endeni mkatende hayo.
Now go and bear fruits. Go and do that.
Na sikutenda hayo tu, mkae kwa hayo kila siku, mtende hayo.
And it's not only fulfilling them and remain in them. Every day you do them.
Kuzaa matunda maana yake ni kuyatenda, muwe watendaji wa hayo, tena msitoke kwa hayo, muyatunze kila siku, mtimize hayo.
Bearing fruits means being up by doing things and not go out of that. And you keep them and do them every day.
Haya nawaamuru mtende hayo, na lolote muombalo kwa Baba yangu, lolote muombalo kwa Baba yangu, yeye nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana, ni Bwana Yesu.
Now I command you, and everything you pray to my Father, whatever you pray to my Father, I will do it. For my Father to be glorified in his Son. For my Father to be glorified in the Son. For my Father to be glorified in his Son, who is the Lord Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.